Bwana Yesu asifiwe. Jina ni Margaret Satale, mke wa mchungaji Norman Satale, niko Archdeacon St. James Mwatate, na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ujumbe wa leo umetoka katika kitabu cha Mwanzo, mlango ni wa 13 kuanzia aya ya kwanza hadi ya mwisho, na tumepata kuona jinsi ambavyo Abraham pamoja na Lutu walivyokuwa wametengana. Walikuwa wamebarikiwa sana na mifugo na mali na fedha hata dhahabu. Lakini tukisoma katika fungu la 14 kuendelea, inatueleza jinsi ambavyo Abraham na Lutu walikuwa wametengana kwa sababu ya kuendelea kustawi na mifugo yao ilikuwa imepanuka sana. Na kwa sababu hiyo Lutu akaomba radhi, Abraham akaomba radhi kwa Lutu akimsia kwamba waweze kutengana. Na walivyotengana hapo Mungu alifanya muujiza. Mungu akaweza kusema kwa mara ya kwanza na Abraham. Na alivyosema na yeye, tunapata kuona kwamba aliweza kupanuka sana. Na walivyoendelea na hiyo safari, Abraham pamoja na Lutu, tunapata kuona Abraham, Lutu alichagua mahali pazuri sana, akaona amechagua pazuri sana kuliko Abraham. Lakini baadaye Abraham kumbe alikuja kupata mahali pazuri zaidi. Hapo tunasema ni Hebron. So tukaongea tukasema ya kwamba kunayo matokeo ama kunazo faida ya kutengana. Kumbe kutengana ni kiungu wala si ushetani. Faida ya kwanza tunamwona Abraham, Mungu aliweza kumnenea katika verse 14 ya kwamba Mungu aliweza kuongea kwa mara ya kwanza kwa Abraham. Na Mungu pia aliweza kuongea tukiangalia kitabu cha Matthew chapter 26 verse 36 to 46, wakati Yesu alikuwa na nafasi yake ya kujitenga pamoja na wanafunzi, Mungu aliweza kusema naye. Na kitu cha pili ambacho ni faida ya kutengana, Mungu anakuletea maono. In other words, God is going to give you an insight, to give you a vision. So for us to prosper, God wants us to separate from maybe the friends that we have. God needs to separate from the filthy things that we are doing. God is granting us much blessing and the abundance of blessing unto our lives. Point number 3, tunapojitenga pia Mungu anatupatia hazina ambazo zinadumu. Anatupatia mali ambayo ni ya kudumu na wala si temporal. That is verse 15 from the book of Genesis chapter number 13 and verse 15. Number 4, Mungu pia wakati tumejitenga na mambo ambayo hayastahili, Mungu anatuahidi ya kwamba ataendelea kupanua mipaka yetu. Tunamwona Abraham alikuwa amepanuliwa jozi lake ama hozi lake lilikuwa limepanuliwa sana. So God is going to extend our boundaries whenever we separate ourselves from filthy things. And in conclusion to that, God is reminding us in the book of John 15, once we are separated from all those, then we need to be connected to Jesus. Maana anatueleza, anasema ya kwamba tunapoungamanishwa na yeye, tunapokaa pamoja na yeye, once you are connected to Christ, then you will bear much fruits. So I'm urging wherever you are ya kwamba Mungu ana makusudi na sisi, Mungu ako na baraka zetu, so long as tujitenge na mambo yasiyostahili na tujiungamanishe na mambo ambayo ni ya baraka katika maisha yetu. So separation brings life. Bwana asifiwe sana. God bless you so much. God bless you. Let us pray. Mungu wetu, tunakushukuru sana, tunakubariki, tunakutukuza. Tunasema ni asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa all viewers who are viewing us wherever they are. Baba mbinguni, wabariki sana, wasaidie neno hili apate kuwa sehemu yao wanapojitenga na kuwa na faragha na wewe.
Basi Mungu utanena nao, Mungu utawapatia maono mapya, Mungu utapanua mipaka yao, hatimaye Mungu utawapatia hazina zinazodumu hata wanapoishi mahali wanaishi. Bwana, tunatangaza amani, tunatangaza baraka, tunatangaza kuinuliwa na kuimarishwa katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini.